Yeah.
Mimi si shabiki wa Simba wala si wa Yanga.
Yeah.
Lakini ngoja niweke ushabiki wangu, niweke utabiri wangu hapa hadharani. Na pasa utaniambia labda nimechemka au vipi. Mimi leo natabiria mechi itakuwa ni 2-1. Lakini katika 2-1 goli la kwanza linapatikana kipindi cha kwanza.
Ah.
Ehe, alafu kipindi cha pili kuna timu itasawazisha. Alafu baadaye timu hiyo nyingine itafunga lingine. Game itaisha 2-1. Dakika ya 25 mpaka 28 kipindi cha kwanza.
Ah.
Narudia tena, dakika ya 25 mpaka 28 kipindi cha kwanza.
Margin ya dakika 3 hii.
Eh.
Ah.
Simba watafunga goli la kwanza. Lakini kipindi cha pili kitakuwa kumalizika hapa, kipindi cha kwanza kitamalizika 1-1. Kipindi cha pili timu ya Yanga itapata goli dakika ya 68 mpaka 68 mpaka 72.
Ah.
68 mpaka 72. Sawa, au nime nani sana?
Sawa.
Hapo hapo 68.
Margin ya dakika 4.
Eh.
Ah.
Yanga wanapata goli, wanasawazisha na kuwa 1-1.
Ah.
Alafu tunaenda mpaka dakika ya ngapi hapo? Dakika ya 89 hivi, 88 hapo. Simba wanapata goli la pili, dakika zinaongezwa kadhaa, mechi inaisha. Mimi ni Steven Kamil, Pastor Football.
Na heshima mawazo yake, mimi nitastick pale pale.
Yes.
Mpango wa mchezo, mkakati wa mchezo, malengo ya mchezo. Na nitarudia tena, mpango bora wa mchezo, mikakati safi ya mchezo, malengo bora na safi ya mchezo yataamua mechi.
Ndio.
Na kiini cha kufungwa yoyote atakayefungwa leo kinatokana na nini? Kuwa na makosa, udhaifu wa safu za ulinzi. Na inategemea pia kwamba approach ya mchezo yupi itamzidi mwenzake. Atakuwa na the best game approach atapata matokeo.